Hello guys, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii. Kama kawaida ni Teacher SHARAK, na ukiangalia juu ya screen yako unaiona page ya Jamii Forum. Hii ni miongoni mwa page chache ambazo leo hii zimeposti taarifa ambayo inaonekana imetolewa ndani ya siku kadhaa zilizopita inayohusu watumishi wa umma kufanyishwa mitihani kabla ya kupandishwa madaraja. Tukiripoti kupitia taarifa hiyo inasema kwamba Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Moses Kusiluka amesema serikali inaboresha utaratibu wa utumishi wa umma kwa kuwataka wafanye mtihani wa kupima uwezo ili kupandishwa daraja au kuthibitishwa kazini. Amesema uamuzi huo unatokana na kuwepo kwa wasiwasi kuwa maafisa wengi wa umma waliopandishwa kwenye nyadhifa mpya wanakosa hata maarifa ya kimsingi kuhusu jinsi taasisi za serikali zilivyo. Ametoa kauli hiyo Julai 28, 2025 wakati akifungua mafunzo ya siku 4 kwa watendaji wakuu wa taasisi 114 za umma katika shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere Kibaha yaliyoandaliwa na ofisi ya msajili wa hazina kwa kushirikiana na chuo cha uongozi. Kwa hiyo kwa taarifa hiyo, wewe mdau unashauri nini? Kama je kwa muono wako tuandikie kwenye comment. Je, mabadiliko haya yatakapopitishwa itafaa kuboresha utumishi katika sekta za umma ama italeta ugumu kwa namna moja ama nyingine? Wewe una maoni gani? Tuandikie kwenye comment nasi tutayawasilisha rasmi. Endelea kusubscribe channel hii kuendelea kupata updates mbalimbali. Asante.